Mukhtasari wa Iqra ni saa 4 kamili. Jina langu ni Abdulhamid Suleiman. Mwanariadha wa Uganda Rebecca Cheptegei amefariki dunia baada ya viungo vyake vyote kukosa kufanya kazi kutokana na majeraha ya moto. Cheptegei amefariki katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Moi mjini Eldoret ambapo alikuwa amelazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi. Kaimu mkurugenzi wa hospitali hiyo Daktari Owen Menach amethibitisha kufariki kwa mwanariadha huyo. Cheptegei alipata asilimia 80 ya majeraha ya moto baada ya anayedaiwa kuwa mpenzi wake kumwagia petroli na kumchoma moto. Katibu mkuu wa muungano wa walimu wa KUPPET Akelo Misori ameshikilia kuwa kusitishwa kwa mgomo wa walimu sio uamuzi wake mwenyewe bali uamuzi wa chama chote. Misori ambaye ameshutumiwa kwa usaliti na baadhi ya wanachama wakuu wa KUPPET aliwataja wanachama hao kuwa ni wanafiki. Katibu huyo amesema walisitisha mgomo huo wakiwa baraza kuu baada ya kushauriana kwa mapana na wajumbe na baada ya tume ya utumishi wa walimu kukubali kukidhi matakwa yao. Na mkurugenzi mtendaji wa mamlaka huru ya kusimamia polisi IPOA Elema Halake sasa anasema wameanza kutumia faili zinazochunguza mwenendo wa polisi wakati wa maandamano ya Gen Z kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP. Kulingana na Halake, mamlaka hiyo ilirekodi vifo vya watu 56 kutokana na maandamano yaliyodumu karibu miezi mitatu. Alithibitisha kujitolea kwa IPOA kuharakisha uchunguzi. Mtendaji mkuu wa IPOA pia alitaja ukosefu wa ushirikiano kutoka kwa mashahidi kama changamoto nyingine kubwa wanaokabiliana nayo katika kuchunguza kesi hizi. Na kimataifa ni kuwa Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amekutana na mwenzake wa Misri Abdel Fattah El-Sisi mjini Ankara, huku viongozi hao wakilenga kuimarisha uhusiano wao katika sekta ya gesi asilia na nishati ya nyuklia. Mazungumzo yao yameumulika mzozo unaoendelea huko ukanda wa Gaza na wote wawili wametoa wito wa kusitishwa kwa mapigano na usambazaji zaidi wa misaada ya kibinadamu kwa wakazi wa Palestina waliozingirwa. Kwa upande wake, Rais Sisi amehimiza juu ya kukomeshwa kwa mvutano unaozidi kuongezeka katika ukingo wa Magharibi ambako wiki iliyopita wanajeshi wa Israel wamekuwa wakiongoza kampeni ya kijeshi. Zimekatika dakika 2 baada ya saa 4 majira ya Afrika ya Mashariki. Jina langu ni Abdulhamid Suleiman. Endelea kutegea IQRA FM 95.0 kwa hizi na taarifa zaidi.
Hii ni Iqra FM, idhaa iliyo tofauti.